Halafu akanyamaza yule tai. Lakini kapita tena akauliza tena, kwani mimi siwezi kuruka? Akafanya hivyo akaona anaruka. Mwisho siku moja akaruka kaondoka. Mimi nafahamu kuna watu wanaambia wewe huwezi kufika form 5, wewe huwezi hata kwenda chuo kikuu, huwezi. Kuna watu wanakukatisha tamaa, wanakuambia kwanza shule yenyewe ina kiwango, wanakuambia huwezi kufika. Mimi nakuja kukwambia elimu inatoka ndani yako mwenyewe na utaipata kwa kuonyesha bidii isiyokuwa na kikomo. Acha kuangalia shule, jiangalie wewe umepata nafasi ya kusoma. Lazima uwe serious. Na kama hauko serious na maisha yako, hakuna atakayekuwa serious. NFO anasema education is from within, by struggle, effort and God. Kwamba elimu inatoka ndani ya mwanafunzi mwenyewe, nayo inapatikana kwa kuonyesha bidii na kujitoa. Kwa hiyo unapaswa kujua kabisa kwamba elimu unayoitafuta hapa inakutegemea wewe mwenyewe 100%. Walimu wanasaidia wale pale, serikali inasaidia, wazazi wanasaidia, jamaa wanasaidia, walezi wanasaidia, na wote wenye mapenzi mema wanakusaidia. Lakini hebu fikiri maisha yako ungependa yawe namna gani siku zijazo. Unapata nafasi ya kupata maneno kama mimi nilikuwa nasoma Malangali, nobody came to tell me this way, nobody. Hata nilikuwa miaka pale, nilikuwa nakumbuka tu nimetoka Tunduma kule kijijini kule, nakumbuka nimemwacha baba ni maskini, nilikuwa nasoma mwenyewe. Wewe una njaa gani? Eric Thomas anasema how bad do you want to succeed? Tell us. Wewe una njaa kiasi gani kufanikiwa? Wewe unataka kufanikiwa kwa kiwango gani? Hebu tuambie. Una kiwango gani hapa? Marks ngapi umepanga kupata? Alafu lazima upate. Kama mnakuja mnasindikiza, kama acha kusindikiza, acha kuharibu future yako ya maisha ambayo umepewa nafasi. Watu wengi huwa hawazioni kama ni fursa. Mnaona tu kama ile fursa wakati fulani inavaa overall. Wewe unataka kuvaa benki, jamaa anakuambia wewe bwana safisha safisha hapa, unasema mimi nimetoka chuo kikuu, unasema kumbe unataka kutega tu kama unazungumza vipi. Lakini nyinyi mkiwa wanafunzi mnaona mnavaa uniform kama watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida, ni hapa pana marais, pana wabunge hapa. Nyinyi ni watu wakubwa, unapotembea jivunie kwamba wewe ni mtu mkubwa, lakini unalazimika kulipa gharama. Kama ulipi gharama huendi, I tell you, huendi. Wewe utaishi hapa hapa, hapa hapa ndio mwisho, that will be the end. Lakini ukilipa gharama, gharama ya kujisomea, gharama ya kutokulala, please lipa gharama. Na mtu anayepewa heko, yule anayeshangiliwa ni yule ambaye ametoka kishujaa pale alipokuwa. Lazima mwangalie marafiki, marafiki zako ni wa namna gani wewe? Marafiki zako ni wa namna gani? Ni wa aina gani? Wewe usifanye rafiki na mtu ambaye amefeli, hasomi shule, anahangaika na mambo ya chini, alafu unahangaika naye. Wewe sema mimi mtu tofauti. Kwa hiyo lazima usome kwa bidii na utafute marafiki ambao na wao wanataka kwenda unapotaka kwenda. Kama wewe unataka kuwa mkuu, lazima tafuta wenzako hapa ambao wanataka kuwa wakuu au wa shule zingine pia. Kwa sababu unapaswa kufahamu kwamba wale rafiki zako wale ndio kipimo chako wewe. Ubora wako unategemea na rafiki ulio nao. Jim anasema mtu ni wastani watu watano ambao anashinda nao muda wote. Acheni kuhangaika. Kila mtu acha kufuata makundi. Kaa simama peke yako hivi kwamba mimi nataka kufanya jambo. Usiende kwenye makundi. Kama ni kundi, tafuta kundi la kukusaidia ufanikiwe. Kundi lolote ambalo la kufanikiwa anashindwa, achana nalo. Hilo lina waste your life. Linaharibu matumaini ya Mungu kukuleta hapa duniani. Mungu alikuleta kwa sababu hata kama umepata changamoto zozote zikatokea, labda baba hayupo, mama hayupo, forget about it. Ndio maana Big anasema sio shida mtu kuzaliwa maskini, ni shida mtu kufa maskini. Kwa hiyo usiangalie nyuma, angalia mbele. Umepata nafasi hapa, wewe unatumiaje nafasi hii? Tunaelewana jamani? Tunaelewana jamani? Tumieni nafasi, acha kulala.